Ebana, tunaambiwa kocha wa Yanga Miguel Gamondi katika kuhakikisha anapata ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya El Merreikh Jumamosi hii ameonekana kuwaongezea dozi ya mazoezi wachezaji wake, ambapo jana alionekana akiwakimbiza wachezaji wake kwa kasi mazoezini wakizunguka uwanja. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification. Sasa tunaambiwa kocha wa Yanga Gamondi katika kuhakikisha anapata ushindi kwenye mchezo wao wa marudiano dhidi ya El Merreikh ya Sudani kesho Jumamosi, ameonekana kuongezea dozi ya mazoezi wachezaji wake, ambapo ameonekana kuwakimbiza spidi sana na kuambia wazunguke uwanja. Sasa unaambiwa aidha, Gamondi alionekana kuwafanyisha mazoezi ya nguvu akilenga pia kuongezea stamina na kasi kuelekea kwenye mchezo huo utakaochezwa uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam kule Chamazi. Akizungumza na Talent TV alisema anataka kuona wachezaji kwa kiasi wanakuwa vizuri, wanacheza pia kwa kasi kwa muda wote na kutowapa nafasi wapinzani wao. Anasema tulikuwa na mfumo mwingine kwenye mchezo wetu wa kwanza wa ugenini na mchezo wa marudiano pia tutakuwa na mfumo mwingine kabisa. Mazoezi ninayowafanyia sasa hivi wachezaji wangu ni katika kuhakikisha kikosi kinakuwa imara na tunafikia malengo yetu. Nataka kucheza soka la kasi zaidi, alisema Gamondi ambaye ni kocha wa mabingwa wa ligi ya NBC Premier League Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kunako medali za kimataifa tunaambiwa klabu ya Chelsea imeendelea kukumbwa na janga la majeraha kwa wachezaji wake sambamba na mwenendo mbovu kwenye ligi kuu England ambako imeshinda mara moja tu katika mechi sita. Sasa Chelsea imepata pigo jingine baada ya beki wake tegemeo Ben Chilwell kuumia wakati wa mechi ya raundi tatu ya kombe la Carabao dhidi ya Brighton. Chilwell ameumia siku chache tu baada ya nahodha wa timu hiyo Reece James kuondolewa kikosini baada ya kuumia, ikimpa wakati mgumu kocha Mauricio Pochettino ambaye bado anajenga kikosi chake mpaka sasa.